Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu kuwepo mahali kama hapa kwenye mji huu ambapo sio kawaida wengi wetu muda huu kuwepo hapa msikitini au kuwepo ndani ya mji huu. Lakini walillahi alhamdu, kwa sababu ya wito wa kheri tukajitambua sisi wachache kutokana na wengi kwamba ndio wahusika na ndio wafanikishaji wa jambo hili kwa hatua ya kwanza. Kwa hatua ya pili tutamwachia Mungu mwenyewe alete mafanikio ya dunia na ya akhera. Ndugu zanguni katika imani, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema machache ndani ya muda huu ambao wengi katika sisi wahadhiri huona sio muda rasmi, na iwapo muhadhiri atashauriwa mara nyingi huwa anachagua muda baada ya alasiri au baada ya magharibi, kwa imani yake kwamba akili zinakuwa zimetulia na pengine hata wale wasikilizaji wanakuwa ni wengi kwa muda ule. Mimi mara nyingi muda huu ndiyo bahati yangu, wala sioni ajabu, na nikishauriwa kwa muda huu na mwingine pia huwa ninakubali. Kwa hiyo kwa muda huu ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala kawafikisha, na mara nyingi ndio wanaoniwafikisha tukiwepo kwenye shughuli kama hizi, basi nitawaombeni, pamoja na kuwa joto ni jingi, lakini la moto wa Jahannam ni jingi zaidi, tungelisogea sogea kidogo ili nikawatambua wale ambao ninazungumza nao na wale ambao watakuwa wanasikia tu. Tunafahamiana watukufu wa Islam. Sisi kama ni walimu, basi utaratibu wa mwalimu dhidi ya yule mwanafunzi ni kuwepo masafa ya karibu. Na wenzetu maswahaba, yule aliyekuwa na shauku ya kufahamu analolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa huwepo karibu na Mtume, na huwa sio rahisi iwe imebidi tu kuondoka, bali wengine walikuwa ni wagumu hata kuambiwa sogea akai fulani, pia walikuwa naona uzito uzito kidogo. Kwa hiyo na sisi tusogeleaneni kidogo, msikiti ni mkubwa, tusiache magepu magepu ikawa kama labda tuko nje huko. Ingelikuwa tuko kwenye mkutano wa siasa, basi hata kama wengine wangelikaa juu ya matawi ya miembe mikungu, ingelikuwa ni ushabiki zaidi. Lakini ushabiki wetu ni kwa yule aliyekuwa yupo karibu zaidi. Ndiyo taratibu ya vikao kama hivi. Kama mmenisikia na mmekosa kibri ndani ya nyoyo zenu, Mungu aturehemu, na kama hamjanisikia au kunielewa, Mungu atusamehe. Lakini nimesema tusogee kidogo. Ndugu zanguni katika imani, mimi ndani ya muda huu mchache tu, sisemi sana, na ninamuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe niseme kwa muda huo mfupi niliokusudia. Tutakumbushana juu ya udugu wa Kiislamu, kwa sababu mafanikio yetu sisi Waislamu kwa dunia na akhera ni kuwa wamoja, na mara kwa mara ni haki kwetu kukumbushwa ili kuutunza na kuuthamini udugu huo ambao ndiyo sababu ya sisi kupata pepo na radhi za Mola wetu. Ndugu zanguni katika imani, Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema kutupa taarifa tena tusiwe na shaka kwa kutumia taukidi, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jambo jingine lolote, waumini wote wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa hiari zao ndio wanaotarajiwa kuwa waumini. Ingawa waumini unatafutwa, lakini ndio wanaotarajiwa kuwa waumini na ndio wahusika wa hili. Almu'minuna ikhwa, waumini wote duniani ni ndugu. Kama hivyo itakuwa tumekumbuka na tumefahamu, basi Mungu anasema fa aslihu baina akhawaikum, tengenezeni udugu wenu baina yenu, yani kati yenu udugu wenu uwe ni mzuri. Kila unapotaka kuharibika au unapoleta viashiria vya kuharibika, basi muwe mnautengeneza. Wattaqullah, na muogopeni Mola wenu kuja kuharibu udugu huu mpaka nyinyi kwa nyinyi mkawa ni maadui, mkafika kukatana, kuchukiana, kupigana, ima kuuana na kadhalika. La'allakum turhamun, ili nyinyi mupate kurehemiwa kwa sababu ya kuutunza na kuuthamini udugu wenu. Ndugu zanguni katika imani, mambo mengi sisi kama ni Waislamu tumeyaharibu. Tunakwenda na tunafanya kinyume ya vile vilivyotakiwa, lakini katika yale tunaoyaharibu mojawapo ni mahusiano ya udugu. Na udugu umegawika namna mbili. Kuna ule wa nasabu ambao unaweza ukaishia hapa hapa Pemba, lakini kuna udugu wa kidini, huu uko dunia nzima kwa kila Muislamu. Kwako wewe ni ndugu yako na una haki kwako na yeye ana haki kwako. Ndugu zanguni katika imani, udugu wa Kiislamu umeharibika. Tutaona mifano kadha kupitia hadithi na tutakuwa tunaona na huku tunajikosoa, ili tukiondoka hapa tuendelee kuimarisha udugu wetu, wala usiwe udugu huo wa msimu wa miaka fulani na ikifika miaka fulani hakuna udugu tena, uwe ni wa kudumu. Tunafahamiana ndugu zanguni katika imani. Almuslimu akhul muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam popote alipo duniani, iwe mmetofautiana rangi, iwe mnafanana, iwe mmetofautiana lugha, iwe mnafanana kwa lugha, lakini almuslimu akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislamu. Na kama Muislamu ni ndugu, basi pamewajibishwa kupendana, kwamba lazima wewe kama ni Muislamu umpende Muislamu mwenzako, na huna haki wewe wala yeye kufanya sababu yoyote itakayoondosha mapenzi hayo. Haya inshallah tutaona kidogo kidogo kwenye hadithi. Lakini sisi kama ni ndugu, basi wajibu wetu, haki yetu ni kupendana, na kila mmoja aijue haki zake kisawasawa dhidi ya mwenzake. Usiwe wewe ni Muislamu lakini ukawa huzijui haki zako dhidi ya Muislamu mwenzako. Na kabla hatujazunguka mzunguko huo, kwanza tujikumbushe tena kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati aliposema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe na imani ya kikweli kweli. Kuonyesha udugu unapokatikana patakuwa hapana imani ya kikweli, na ikiwa watu watakatana, tutaona madhara ya kukatana family kwa family.
Yani watu kukatana mapande kwenye koo. La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, Waislamu hamtoingia peponi mpaka muwe na imani, muamini kisawasawa. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtokuwa na imani hiyo ambayo itakuwa ni sababu nyinyi kuwapelekeni peponi kupitia rehma za Mola wenu mpaka mupendane. Sasa leo Waislamu tulivyo, tumekosa kitu, upendo. Hatupendani ipasavyo. Ni wachache miongoni mwetu, hatusemi kwamba hakuna. Na Waislamu kuchukiana huondoka ile imani ambayo itakuwa ndio sababu ya kuingia peponi, na badala yake kuzalika uadui ambao utakuwa ni sababu ya kuingia motoni. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, Mtume anasema hamtoingia peponi mpaka muamini, yani muwe na imani ya kikweli kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtokuwa na imani inayotakikana kama ni sababu ya kuwaingizeni peponi nyinyi mpaka mupendane. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza maswahaba zake, awala adullukum, mnaonaje nisiwafahamisheni nyinyi ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, kwenye jambo ambalo kama mtalifanya mtapendana, litasababisha nyinyi kuondosha chuki za moyoni. Afshu salama bainakum, tulianeni salamu kwa wingi kati yenu. Isiwe salamu hiyo ya mara moja tu, pengine umewapita wenzako, bali kila unapopita na unaporejea, unapoingia nyumbani ukatoka ukaingia tena, toa salamu, toa salamu, ienezeni salamu, ombeaneni dua ya amani. Halafu tasafahu, mnapotoleana salamu pia aneni mikono, yadhhabu lghillu, ule undani mafundo ya chuki yataondoka. Hata wewe kama unataka mke wako au wake zako wakupende, usipate shida. Ukiingia nyumbani mtolee salamu mke, mtolee salamu mume, mpe mkono. Basi kama kuna chuki chuki, Mungu ataziondosha kwa kiamkizi chenye baraka. Lakini ukiingia nyumbani hoya hoya, oh, wow, tafikiria labda unaongoza msafara wa mbwa au sijui nini, wa ng'ombe. Mapenzi yatapunguka hata kwa huyo mke wako au mume wako nyumbani. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama alijitahidi sana kujenga umoja, mshikamano na upendo, na mpaka akatutolea mfano muhimu wa thamani, na akasema kwamba mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyiana upole kwao, kamathali ljasadi lwahidi, ni sawa sawa na mfano wa kiwiliwili kimoja. Ndugu zangu, ni mfano wetu sisi kama ni waumini ni sawasawa na mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhuun, pale ambapo kiungo kimoja kimepata maumivu, tadaa lahu sairul jasadi, huitana kwa sababu ya kiungo hicho, hupeana taarifa kwa sababu ya kiungo hicho mwili wote mzima, bisahri, kwa kukesha, walhumma, na kupata maumivu. Leo sio tulivyo hivi. Lau tungelikuwa ndugu zanguni sisi Waislamu tuna mfano kama huu, basi hali zetu zingelikuwa ni nzuri mno.
Na shaitani angelipata shida sana, wapi aanzie mpaka atugombanishe. Lakini tumekosa kuwa na mfano wa kiwiliwili kimoja, ndiyo ikawa leo mwenzako akifurahi wewe unakasirika, wakati ambapo mwenzako kafurahia zuri na wewe haki yako ufurahi kwa zuri hilo. Mwenzako kapata msiba, ni haki yako wewe kama ni muumini, kama ni Muislamu, upate huzuni, uguswe na huzuni iliyompata mwenzako, kwa sababu man lam yahtamma bi amri almuslimin, yule ambaye hapati mshughuliko wote ndani ya nafsi yake kwa jambo la linalowapata Waislamu au analolifanya Waislamu kama zuri, naye akashiriki kama baya, akaguswa na baya lile, falaisa minhum, hutia shaka huyu labda si katika wao. Ndugu zanguni katika imani, sisi kama ni waumini na kama shabaha yetu ni kuitafuta pepo, ni lazima tupendane. Furaha ya mwenzako iwe ni furaha yako. Akicheka mwenzako kwa kheri, nawe cheka. Amepata la kumhuzunisha popote alipo duniani, na wewe huzunika. Kinyume cha hivyo, wewe utakuwa huko pamoja na yule kapata furaha, wewe umehuzunika. Kapata msiba, wewe kwako ndiyo imekuwa furaha. Hapa imani itakuwa imeshuka kiwango chake kikubwa, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum, haikamilii imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka afikirie kumpendelea ndugu yake Muislamu, ma yuhibbu li nafsihi, kama lile alipendalo kwa nafsi yake, mpaka ifikirie wakati mnakula. Kama mna nyama unaohisi hii ni nzuri, basi unaisogeza kwa mwenzako na pale pazuri awahi yeye. Lakini ni nani hufanya mfano huu mdogo tu? Tunakula pilau, ile nyama nzuri akaisogeza kwa mwenzake, bali anaikurubisha ili kwake, ili mwenzake aone tabu kuisogeza. Mnasemaje? Leo ilikuwa haimo hiyo nyama, lakini leo mngelikumbuka tushafanya. Kesho inshallah Mungu huenda akafanya pesi, itakuwemo ile nyama ile. Kama kweli una mapenzi ya kweli kweli, nayo mara nyingi inakuwa moja au zimekuwa nyingi, basi pendelea ale ndugu yako Muislamu, na yeye kwa mahaba atakusogezea, mtakuwa mnakula kula. Hii ndiyo imani na huu ndiyo upendo unaotakiwa, kwamba pale ambapo unakula ufikirie, lakini jirani wangu, kama ni jirani mathalani mtaani, yeye kapata chakula kama hiki, lazima ufikirie. Na pale ambapo wewe pengine umehisi umeshiba, ufikirie jirani wako, lakini halali na njaa, kwa sababu kinyume cha hivyo Mtume kakuapia mara tatu, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Mpaka maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man huwa, ni nani huyo? Tahamaki Mtume anasema ni yule mtu ambaye analala ameshiba na jirani yake ana njaa na huku anajua. Wangapi tunalifanya hili? Tumekosa imani, tumekosa mahaba, tumekosa kuthamini undugu wa Kiislamu, na pengine huyu anayekaa na njaa ni jirani wako, ni ndugu yako wa hali zote. Kwanza ni jirani, lakini ni ndugu yako Muislamu, lakini pia na ukuruba. Sasa ndugu zanguni katika imani, pana wajibu wa kufanya marekebisho kila mmoja wetu, ili tukirejea huko majumbani wenzetu wapate faida na waone maajabu ya kuiga fulani baada ya kurudi jitimai ya Mtambwe Nyali katengenea kiasi hiki. Lakini tutakaporudi tukawa kama tulikuwa tumejificha tu kwenye kichaka kumpisha adui apite, tukarudi na staili ile ile, tutawavunja nguvu wenzetu wengine kuona kwamba shughuli hizi zina faida. Na hili ndilo ambalo linagomba na kuharibu hata kwa wale wenzetu Wanaokwenda pengine hija, sio wote, lakini ndo mmoja huathiri pakubwa. Akirudi alhaji huyo tena hana darsa huyo, ndio yeye keshakuwa mtu wa peponi na ishajihakikishia hija yake ni mabrur. Alhaji gani wewe utakaye kwenda hija ukarudi halafu darasani huendi, pawe shughuli kama hii huendi, itakuwa hukufanikiwa. Hicho ni kielelezo. Lakini ala kulli hali, ndugu zanguni katika imani, tujilazimishe kurudi nyuma kwa kuvuta hatua ya kwenda mbele. Udugu wa Kiislamu tuna uharibu, tumeghafilika nao. Tuende kwenye hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, wewe kama ni Muislamu ambaye ndiye wewe unatarajiwa kuwa ni muumini, lazima uzijue haki zako 5 ima 6 kwa Muislamu mwenzako. Na ukiishi pasina kuzijua haki hizi au kuzifanyia haki hizi, basi utakuwa kujua kwako hakuja kukuletea faida yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya maisha yake yote alikuwa akijenga udugu wa Uislamu ambao utakuwa na mahaba na mshikamano na umoja, na mpaka akasema haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, au kwa riwaya nyingine sittun. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni 5 ima ni 6 kwa hadithi nyingine. Tutaitaja moja baada ya moja. Ya kwanza, raddu salami, kurejeza salamu. Kwa riwaya nyingine kwamba utakapomkutia mwenzako msalimie, kama ni sunna kwako, lakini ni haki yako, lakini na wewe kuijibu salamu ni haki yako, kwamba sasa imekuwa ni wajibu. Kwa hiyo raddu salami, kurejeza salamu mwenzako kwa kusalimia, hata iwe mara 1000 kwa siku, unairejesha salamu hiyo, yani unaijibu. Haki nyingine, iyadatul maridhi, kwenda kumuona mgonjwa. Kwa sababu ya kutokuwa na mahaba, uhodari wa Waislamu wengi umekuwa ni kwenda mazikoni, wala haionyeshi ndo upendo huu au ndio undugu kamili. Waislamu walio wengi mazikoni huwakosi, lakini ataumwa mtu tokea huko mtaani mpaka pengine apelekwe Chake Chake kwa hapa tulipo, au apelekwe mkoani. Tena ndo mtu utamuona kashughulika, anapanda gari, anatumia nauli, wakati ambapo alikuwa na uwezo wa kumshukia mgonjwa yule kwa dakika 2 na hata dakika 10 ikawa kesha toka. Leo haki hii ya salamu haijulikani, lakini na hata haki hii kabisa kabisa ya kwenda kumuona mgonjwa, wewe kama ni Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzako, ni ndugu yako, hata haki hii tumeipoteza. Sisi wanaume ndio namba moja wa upotezaji wa haki hii. Wakati ambapo wewe unapokwenda kumuona mgonjwa, kama ni wakati wa asubuhi, yani mapema, malaika 70,000 wanakutakia msamaha na rehema mtu wewe mpaka ifike jioni. Lakini na kama umekwenda jioni kwenda kumuona mgonjwa ndugu yako Muislamu au hata kafiri, lakini ni jirani, umekwenda kumuona, kama utakuwa umekwenda jioni, basi malaika 70,000 wanakutakia msamaha na rehema mtu wewe. Lakini si hilo tu, hata pale ambapo umekwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu mzima haumwi, au pale ulipotoka kwenda kumtembelea ndugu yako mgonjwa, nada malakum minas samai au nada munadim minas samai, anakuweko malaika mkubwa mbinguni ananadi na anakwambia antibta, we fulani, we leo umekuwa ni mtu mzuri, wataba mamshaka, na mwendo wako wa leo umekuwa ni mzuri, Watabawaata fil jannati manzila, na leo hii umeshajitayarishia makazi mazuri peponi. Kila unapokwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu, maksudi awe ni mzima awe ni mgonjwa, basi mnada huu unakudiriki. Kwa nini usione wivu na kupenda kwamba ikatokezea siku wewe ikawa mnada huu ni wa kwako maksudi kwa sababu ya mwendo wako ule? Na kwa nini hupendi ndugu yangu Muislamu kuitandika pepo? Na kwa nini hupendi wewe malaika wa Mungu wakutakie msamaha na rehma 70,000 kwa wakati ule tulioutaja? Wallahi, kama hufanyi hili, wewe ni adui wa Muislamu mwenzako, na patakuwa pana wasiwasi kwamba wewe kuwa utakuwa ni mtu wa peponi kama hujafanya mabadiliko hayo, kwa sababu kwenda kumuona mwenzako mgonjwa ndani yake pana huruma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai, waoneeni huruma wale walio ardhini, walio juu mbinguni watamrehemuni, watamuoneeni huruma. Ndugu zanguni katika imani, kwa ukweli panahitaji mabadiliko. Hali tunazokwenda nazo juu ya udugu wetu wa Kiislamu ni mbaya. We mwenzako anaumwa, anafika kufa, mtu wa family, kwamba kuna haki ya ziada. Jirani wako unapata taarifa, unakwenda na yako tu kama mdudu, hujali. Wallahi hii hali ni mbaya. Mnasemaje? Hii ni hali mbaya, na ndiyo hali tuliyokuwa nayo wengi. Unaonaje wewe kuja kufika siku ya Kiyama na Mungu siku hiyo akawa anasema kuwalaumu na kuwashtaki baadhi ya watu kwa kusema, ewe fulani, zingatia, utakuwa mmoja ni wewe, maridhtu, mimi nimeumwa, falam tauduni, hukuja kuniona. Kwa nini? Tufikirie wagonjwa wangapi wamefariki, Waislamu wenzetu. Wewe uhodari wako ilikuwa ni kwenda mazikoni na kwa kuogopa lawama, si kwamba pengine ulikwenda kule kama ni haki yako, kama tutakavyozirejea tena hizo haki. Maridhtu, fulani we, mimi nimeumwa, lima lam taudni, kwa nini hukuja kuniona? Yule mtu pengine ni mimi, atajitetea kumwambia Mungu, ya Rabbi, vipi nije nikuone na wewe ni Bwana viumbe vyote, huumwi? Mungu atamwambia, alam tasma, kwani hukusikia wewe, anna abdi fulanan maridha, mja wangu fulani anaumwa na hukwenda wewe? Lau ungelienda wewe ungelinikutia nipo pale, kwa sababu chini ya mgonjwa kama kwamba Mungu kakaa kitako. Lau ingelikuwa na sifa ya wanadamu, anamrehemu, kwamba rehema zake zinashuka zinakuwepo chini ya mgonjwa Muislamu, lau ungelikuja pale ungelinikutia nipo. Hebu fikiria, imefika siku hii Muislamu mwenzako hukumpenda, hukumfanyia haki zake. Ni udugu gani huu? Udugu huu utakuwa una kesi kubwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu ni katika imani, miongoni mwa haki tano ima sita za Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake, moja tumeitaja kuwa ni raddu salami, kwa maana unapomkutia unamtolea salamu, wewe haki yako sasa uliyotolewa kuijibu hiyo salamu. Na tukaona haki ya pili, iyadatul maridhi, kwenda kumuona. Wengine husema kumdaukia, watu wa mjini husema kumuona, sisi huwa tunasema kumdaukia. Nyinyi lugha hii mnatumia au hamfahamu? Kumjulia hali ndio hivyo hivyo, lakini ingelisema kumdaukia pia msingelifahamu, tungelifika mwisho. Yawezekana, lakini ikiwa hujui lugha za watu tembea. Maana yake una kasoro. Unini? Una kasoro, utembee tembee. Usijue lugha ya kwenu tu. Ukijua lugha za watu basi utapata mengi. Kuna mtu mmoja tunafanya istithiradi, tunachupa kidogo.
Lakini tuangalieni, ikiwa kuna mtu analala tumwamshe, na ndiyo malengo ya kuwa tuwepo karibu karibu. Hebu kila mmoja mkague mwenzake, anakosa faida huyo, katoka alikotoka, katumia pesa nyingi, kaja kalala ndani ya msikiti huu, mguse huyo. Sasa kujua lugha hizi, usijue lugha moja tu. Kuna watu wa kisiwa kimoja walikwenda Dar es Salaam, tumefahamiana eh? Baada ya kurudi baharini wakaingia madukani. Kuna mmoja akaona kitu kimempendeza akakiiba. Kumbe siku hizo hakuna CCTV, lakini kuna walinzi waliowekwa mle huwaoni. Akakamatwa. Sasa akawa akashikiliwa, kishafungwa kamba. Wale wenzake wakamwambia, kama hutabolekwa hapo hutoki. Kubolekwa mnakujua? Kama hutajifanya mpole kwa lugha yenu labda sijui, hapo hutoki. Akaanza kukamata suruali, akaanza kurusha mkojo, kujichekesha. Kaambiwa kumbe jitu wenyewe halina akili, pigwa mateke, achiliwa, ndo salama. Sasa kama unajua lugha moja tu si hatari, utamwambia vipi? Yanapoambiwa kama hutabolekwa, akafahamu nini kimekusudiwa. Tumefahamiana jamani? Sasa haki nyingine ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake, kama ni haki ya tatu, idha mata, atakapokufa Muislamu mwenzako, fatabihu, lifuate janaiza. Sasa sisi hodari wa kufuata janaiza wengi wetu, lakini tunaruka kwenye uangalizi kumjulia hali mgonjwa, hatuna habari nako. Huu si wema huu sana, ukichunguza ni uadui ya ufuraha. Tumefahamiana jamani? Lakini haki ya nne, idha daaka faajibhu, yani ijabatu da'wa kwa lugha nyingine, kuitikia wito wa kheri wa ndugu yako Muislamu. Kama hivi watu wamepita kualika miji mbalimbali kutualika sisi, lakini yawezekana mtu wa Unguja kaja hapa, mtu wa Apowete, itaisha shughuli hii, hana habari. Na mtu huwa anaona ni kama mchezo tu hivi kualikwa jambo la kheri, kumbe ni wajibu ala alkifaya. Sasa wewe umebakia huko, unamjua nani kaenda. Ilikuwa nyinyi mshaurizane nani ataenda, pengine ndani ya msikiti watoke watu 10 waende. Sasa haya ni makosa ambayo huwa tunafanya, ambayo yanaonyesha hatuna upendo sisi. Udugu wetu haujakuwa ni mzuri. Mwenzako ana jambo la kheri, unashindwa kwenda kushiriki, kumpa nguvu na moyo, kumsaidia fikra, kwa sababu pengine wewe una uzoefu, yeye ndiyo mara ya kwanza. Sasa wewe utakuwa unamuelekeza na hatimaye mwaka ujao atakuwa ni fundi na anauelewa mzuri. Pengine ushakufa, lakini mawazo yako yanafanya kazi. Ijabatu da'wa, ndugu zanguni, kuitikia wito wa kheri wa Muislamu mwenzako usidharau, ni haki yako dhidi yake. Ima utakuwa unajidhulumu au unamdhulumu. Lakini haki ya tano, tukitumia hadithi iliyotaja haki sita, idha stansahaka fansah lahu, Muislamu mwenzako atakapokutaka ushauri mshauri vizuri, atakapokutaka nasaha, iwe ni kumsomesha, iwe ni mawaidha, ina uwanja mpana hii, basi fansaha lahu, mpe ushauri mzuri, mnasihi nasaha nzuri. Ni haki yako hiyo dhidi ya Muislamu mwenzako. Lakini vile vile idha atasa, Muislamu mwenzako atakapochemua, atakapokwenda chafya, fahamidallaha, na akasema alhamdulillah, fashammituhu, muombe dua, mwambie yarhamukallah, kama mwanamme, kama mwanamke yarhamukillah. Kila aliyemsikia katika ndugu zake waliokaa pale. Na wewe utakapoambiwa yarhamukallah, basi na wewe rejesha fadhila, mwambie yahdikumullah, kwa riwaya nyingine wayuslihu balakum, Mungu akuongozeni na hali zenu azifanye nzuri. Aina nahnu min hadhihi alhuquqi ya ikhwata almuslimin, tuko wapi sisi na haki hizi enyi ndugu wa Kiislamu? Ndugu zanguni katika imani, tunakariri Kwamba udugu wetu wa Kiislamu wa Uislamu umekuwa ni mbaya. Udugu wetu ni wa kuswali tu kama hivi, kila mmoja akaenda zake, lakini sio wengi wanaokuwa wamemkosa fulani na wakasema mbona fulani hatujamuona siku mbili, wakaweza kumuuliza na wakaweza kwenda kuitambua hali yake. Kila mmoja anakwenda zake tu. Ni mfano mbaya, lakini mithili ya mdudu hana habari na la mwenzake. Kama kafa atamwangalia kidogo, akesha anakwenda zake. Tusifanye hivi, tutaikosea pepo, tutakuwa hatuna mapenzi, na tusipopendana sisi tutakuwa tumepata hasara. Ndugu zanguni katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama amewakataza maswahaba, na ndio sisi pia tunahusika, na akasema kwamba la tahasadu, msihusudiane, isifikie siku ukatamani neema aliyokuwa nayo mwenzako iondoke ili uipate wewe, au akose lakini na wewe uikose, potelea mbali. Isifikirie siku hiyo mukafanyiana husda, kwa sababu husda hata kama hadithi ni dhaifu, lakini inakula mema ya mtu kama vile ambavyo moto unakula kuni. Tukisema hadithi dhaifu, kwamba wengine akisikia hadithi dhaifu dhania labda akasema mtu fulani kwenye kigengi. Hata usikie hadithi dhaifu ifanye kazi hata siku moja, kwa sababu udhaifu wake hautokani na Mtume. Ni jitihada za wanazuoni kuwasoma wapokezi wa hadithi. Inawezekana mimi nikaambiwa mwadilifu, lakini kumbe mimi si mwadilifu, lakini kwa walionijua atasema fulani mwadilifu. Lakini yawezekana mimi nikaambiwa si mwadilifu, lakini ni mwadilifu. Kwa hili sijadanganya. Hii hadithi itashushwa daraja, pengine iambiwe dhaifu. Tunafahamiana? Lakini kumbe ina nguvu kuliko ile iliambiwa ina nguvu. Sasa usisikie hadithi dhaifu ukarusha mikono, hadithi yenyewe dhaifu. Fikiria kasema nani mpaka ikaitwa hadithi. Pengine mtu anajitia msimamo, hiyo hadithi sahihi ina nguvu, unaifanyia kazi ndio ipi? Au na unachokipenda tu, vingine huvipendi ndio basi. Sasa ndugu zanguni katika imani, la tahasadu. Mtume anasema msihusudiane, msifanyiane husda, msioneane choyo ambacho utafikiria wewe kutamania neema mwenzako iondoke ije kwako, au na yeye aikose, au ukafanya husda ya kichawi hasa. Wala tabaghadhu, wala musichukiane, kila mmoja ajitahadhari na kufanya jambo, kusema neno ambalo ana uhakika hili litawagawa watu, hata kama litawagawa kwa siku, kwa nusu siku, kwa nusu saa. Wala tabaghadhu, msichukiane, kwa maana msifanye mambo au msiseme maneno yatakayopelekea kuwa na chuki kati yenu nyinyi, mpaka ikafikiria siku mukawa hamsemeshani. Na hili ndilo lililo shamiri, na Waislamu hata wakifikiria kuwa hawasemeshani, basi sheitani kakata tamaa kwa mengi, lakini alitumainia kuna siku atawagombanisha Waislamu kwa Waislamu mpaka wasifike wawe hawasemeshani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema vile vile kwamba mwenye kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu na akafa, basi huyu anakwenda motoni, atakufa kifo kinachofanana na kifo cha ukafiri. Na akakataza kufikia siku tatu kwenda ya nne, Muislamu na Muislamu mwenzake wanakutana, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza yule, hamsemeshi, anaona si chochote si lolote. Huyu huwa anauchezea moto huyu. Na hili hufanywa sana sana na akina mama. Wako akina mama wengi hawasemeshani, na huonyesha kwamba labda huu ndio uhodari, mpaka anafika mwanamke Kuna mwenzake Bi Fatuma na mwingine Bi Asha, basi anatoa salamu ya ubaguzi, salamu alaikum Bi Asha, ili Bi Fatuma awe hana nafasi. Kina mama wanaweza sana hili. Ndugu zanguni katika imani, kumuhama Muislamu mwenzako kimaneno mpaka ikawa salamu humtolei, zikifika siku tatu ya nne mutafutatu ya nne mutafutane haraka, mnauchezea moto kama nyote ndo mmewekeana mikakati hiyo. Na mbora katika wawili hao ni yule atakayeanzia kumtolea salamu mwenzake. Masahaba wakauliza, je, mimi nimemsalimia hajajibu salamu? Akaambiwa yule aliyesalimia atakuwa amesalimika na balaa ile kwa yule ambaye hajajibu salamu. Leo baadhi ya mitaa unaweza ukamkutia mtu na jirani wake wanakata mwaka mmoja hawajasemeshana, na unaweza ukawakutia wanawake mume wao ni mmoja, unakata mwaka mmoja hawasemeshani, maneno yao ni ya matusi tu kwenye simu. Huu ndio uhodari wao. Wanatafuta nini wanawake kama hawa ambao amali zao zinakuwa ni chache, siku hadi siku wanaharibu, ambao wameshaonekana mapema kule motoni, na wao na sisi wanaume, lakini na wao watakuwa ni wengi zaidi kuliko wanaume. Unathamini nini wewe mtu ambaye pengine umekuja ijitimai halafu ukarudi usimsemeshe mke mwenzako? Unatumainia nini we mtu ambaye umekuja ijitimai ukapata shida za hapa, ukala usichokizoea, ukala muda usiouzoea, na ukalala mahali usipopazoea na joto usilolizoea, halafu urudi kule usimsemeshe jirani wako, halafu ukarudi kule usimsemeshe ndugu yako Muislamu? Jifanye wewe ni mkosa, omba radhi. Hamwombi radhi mtu mwenzake halafu akadhalilika. Kidhahiri ataona anadhalilika, hata kama unahisi atajisifu, muombe radhi yaishe. Utakuwa kwa upande mwingine unamfundisha, mpe huwa ushindi bandia, wewe utapata ushindi wa uhakika mbele ya Mola wako. Ni sisi ambao pengine wewe husemi na mjomba, wewe husemi na kaka, umekata ukoo. Na la yadkhulu aljanna, Mtume anasema haingii peponi qati'u rahimin, mtu mwenye kukata family. Una ugomvi na shangazi, una ugomvi na ami, una ugomvi na mjomba na kadhalika. Wewe kama hujajirekebisha huingii peponi. Katika wema wa wema, huyo anayekukata pande, mtu wa family, kuwa karibu naye, na kama una uwezo mpe sadaka mara kwa mara. Kuna siku atakuwa rafiki na mlinzi kuliko mtu yoyote unayemjua hapa duniani. Lakini si hivyo tu, hata rehema za Mungu. Kama yupo mmoja tu hapa ana ugomvi na watu wa family, hasemeshani naye, tunamuomba aondoke, kwa sababu toka tulipokaa rehema za Mungu zitakuwa hazishuki. Wenzetu walipokuwa akiambiwa hivi, ilikuwa mtu huinuka, lakini leo ndo mtu atainamisha kichwa chini. Siku moja mmoja katika maswahaba alikuwa anahutubia, ndiyo yule au ndo kainuka kwa haja. Siku moja sahaba mmoja alikuwa anatoa nasaha na akasema kwamba aondoke kwenye hadhara hii mtu anaye ugomvi na mtu wa family hawasemeshani. Akainuka sahaba asiyetarajiwa. Watu sio sahaba, akainuka tabiii asiyedhaniwa. Akaulizwa, vipi? Ndo mimi. Haya, una nini? Asema mimi mwaka wa 4 sijui wa 5, mmesahau kama wa 4 wa 5, sisemeshani na shengazi. Kwa hiyo moja kwa moja nakwenda sasa hivi tukapatane, nirudi na nisubirini. Lakini yawezekana hapa mtu ahasame, kaka hakunikalia vizuri. Kakukalia uzuri nani? Shetani. Nataka hata uso wake nisiuone, hati kwa kuwa mke mwenzake. We hufurahi, umepata hodari mwenzako wa kumtuza mume wenu, hati hata uso wake nisiuone. Wanawake wengi akimuona mke mwenzake yule anakuja anazungusha uso, shungi mpaka chini, lakini sheitani kamteka chini mpaka miguu, mpaka kichwani. Ndugu zanguni katika imani, udugu wa Kiislamu tusiuharibu.
Tusichukiane sisi. Tunarudi kwenye hadithi ili tupate kumalizia. La tahasadu, Mtume anasema msihusudiane, wala tabaghadhu, wala msichukiane, msifanye sababu zitakazoleta chuki, uadui. Hizi ni kwa sote, kwa sababu ilivyokuja amri, unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako anayedhulumu au anayedhulumiwa. Kwa hali yoyote ile tunanasihiana sote, kwa sababu sote ni wamoja. Tutafufuliwa tukiwa na hali moja, tunakwenda mbele ya Mungu tukiwa uchi. Tutatofautiana tu. Yule aliyekuwa ni kiongozi, hata kama watu 10 amepewa mamlaka hayo, yeye atafufuliwa mikono imefungwa shingoni. Tumefahamiana jamani? Lakini tutakuwa tuko uchi sote. Lakini kiongozi wa juu mpaka wa chini wa nchi yoyote, yeye atafufuliwa mikono imefungwa hapa. Rejea katika Sahih Bukhari, hadithi pia utazikuta. Fakahu adluhu, uadilifu wake ndo utamuokoa afunguke aingie peponi. Akijatokezea mmoja tu, ya Rabbi, huyo kanidhulumu, safari ya wapi hiyo? Motoni. Lakini au fakahu adluhu, uadilifu ndio utakao mfungua mikono ile hapa shingoni, au bakahu jauruhu, jeuri yake alimfanyia mtu mwenzake kwa kumnyima haki yake kwa njia yoyote ile, kama ni haki, basi ajitayarishe siku ya Kiyama, hata awe amestahafu, atatoka ndani ya kaburi akiwa amefungwa hapa. Someni hadithi mlango mzima katika Sahih Bukhari na vitabu vingine. Tumefahamiana jamani? Sisi tunazo haki, tusikoseane haki. Wala tabaghadhu, msifanyane sababu za kuchukiana, nyinyi ni ndugu. Lakini wala tadabaru, kwa riwaya nyingine wala taqata'u, msikatane mapande kwa sababu zozote zile. Kama pana tatizo, fa aslihu baina akhawaikum, tengenezeni kati ya ndugu wenu usije ukaharibika. Lolote atakalo kufanyia mwenzako, kwanza halikuwa pengine la haki, anahitaji naswaha na mnahitaji nyote mnasihiwe. Fa aslihu baina akhawaikum, tengenezeni kati ya ndugu wenu mnapogombana, hapana hodari hapo. Idha altaqal muslimani bisayfaihima, Waislamu wawili wanapokutana na panga zao, kila mmoja anataka ampige mwenzake kisu mkononi, kisu kwa kisu. Tumefahamiana? Falqatil wal maktulu fi nari, atakayeuliwa na atakayeua wote motoni. Masahaba akasema huyu mmoja tushamjua ndo kamuua mwenzake, huyu aliyeuliwa akasema ndiyo, na yeye alikuwa anapupia huyo amuue mwenzake, wote motoni. Na yote haya tunafanyiana sisi Waislamu, kama kwamba huenda ikawa wengine washatangulia na wengine wanafuatia. Mungu atusamehe nasi turejeshe tena kwenye mambo kama haya ya mpito ya kidunia ambayo yana kesi kubwa siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, wala takatau, msikatane mapande mpaka mkafika kususiana. Siji kwenye maziko yako, siji kwenye shughuli yako, sijui sifanyi hivi, siji mimi kwenye duka lako. Si suluhisho hili katika Uislamu. Tumefahamiana? Sio suluhisho. Suluhisho pameharibika, tusuluhishane. Tumefahamiana na tunusuriane. Anayedhulumu, anayedhulumiwa, wote hawa wanahitaji dawa ili wasije wakafanya hatari wakajipeleka motoni au hata kuwasababisha wengine kwenda motoni. Tutakatisha kwa vile muda wetu umeisha na maneno ni mengi. Ndugu zangu ni katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba nyinyi ni ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, asimdhulumu, asimfanyie jambo ambalo litamtia unyonge, asimdhalilishe, asimdharau. Bihasbi mri'in min asharri, inatosheleza kuwa mtu ni mtu wa motoni, An yahqira akhahu almuslima, kufikia siku akamuona si chochote si lolote ndugu yake Muislamu, kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho, kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo, kwa sababu ya rangi aliyokuwa nayo, kwa sababu ya lugha aliyokuwa nayo na kadhalika. Bihasbi mri'in min asharri, inatosheleza mtu kuwa ni mbaya, an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake Muislamu kwa sababu yoyote, hata kati ya urefu na ufupi, wembamba na unene. Kina mama nyie, mara nyingi mnadharauliana dhidi ya mnene kwa mwembamba, mrefu kwa mfupi, mwekundu dhidi ya mweusi. Tena kwa kina mama limekithiri hili. Kama mume atakuwa ana wake wawili, mmoja kajibaini mwekundu, pengine ana pua refu, hudhania pua refu na wekundu ndio ubora, kumbe hata mimbwa iko mekundu, na hata Walid ibn Mughira mweupe, lakini alikuwa na pua refu, na Mungu akamtukana akamwambia sanasimuhu ala alkhurtumi, tutamtia alama kwenye lile pua lake refu ambalo limekatwa siku ya vita vya Badri, pigwa upanga wa kichwa kakwepa, karudi na pua. Ana mali nyingi, lakini pua haiangaliziki. Sisi sote ni wa Adam, hakuna ubora dhidi ya mweusi mbele ya mweupe, wala Mwarabu dhidi ya asiyekuwa Mwarabu. Hakuna ubora huo. Ubora kwa Mungu ni ucha Mungu, huyo ndiye mtukufu wenu. Kullukum min Adama wa Adam min turabi, nyote nyinyi ni wa Adam na Adamu ni mchanga. We mchanga, usifanye kibri, ni mkojo wa mamako na babako. Na vipi mtu huwa anafanya kibri kumdharau mwenzake kwa sababu tu fulani fulani sheitani anayomuonyeshea kwamba yeye ni bora. Kaifa yatakabbaru rajulu, vipi mtu huwa anafanya kibri? Wakad kharaja min makhraji lbauli marratain, na ametoka kwenye mikojo ya babake na mamake mara mbili. Kwa nini unajiona? Usimthamini mwenzako ukamjengea dhana njema kwamba yeye ni mwema mbele ya Mungu. Kullu lmuslimi ala lmuslim, Mtume anasema kila muislamu kwa muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu kuimwaga damu yake, ni ndugu yako huyo, usije ukampiga hata ule msumari, licha ya kumpiga kigongo, usije ukamjeruhi hata padogo, labda uwe daktari ndo unafanya tiba, hapo ndo itakuwa halali kumtoa damu mwenzako. Lakini vile vile wa maluhu wa irdhuhu, na mali yake kuichukua pasina usafi wa moyo wake na kuiangusha thamani yake, hili si halali, ni haramu. Ndugu zanguni katika imani, muda umekwenda, lakini ala kulli hali tulichokuwa tukikizungumza ni udugu wa Kiislamu umeharibika pasina kupendana, sisi hatuna pepo. Tutakuwa tunapoteza muda, tunapata kheri na huku tunapata shari. Na wanasema wanazuoni kisheria, idha ikhtalata alhalalu walharamu ghalaba alharamu, halali na haramu inapochanganyika basi haramu inashinda. Lakini niwaulizeni ndugu zanguni, nimefikilisha? Allahumma shahad. Lakini hiyo ni hatari. Ni sasa nakuwa nakupiga nyundo ya kichwa. Usipokwenda kutekeleza, basi wa mwanzo nitakayekwenda kukushtaki ni mie, kwa sababu utataka unishtaki. Nitamwambia Mungu alikuwepo. Allahumma shahad, Mungu shuhudia, kad ballaghtu, nimeshafikilisha. Lililobakia sasa ni kuyafanyia kazi mimi na nyinyi, na tunamuomba Mungu atuafikishe juu ya hilo. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.